Yes, bwana Dvoice anazidi kuwashangaza watu kwa mambo ambayo anazidi kuyaongea mtandaoni na kwa mambo ambayo anajisemea mwenyewe. Wengi wamekuwa wakisema anajiamulia mambo mwenyewe huyu Dvoice kwa sababu kuna kauli fulani ambayo amezitoa kidogo hazikai sawa. Msanii Dvoice hapa sijui ni akili yake ama amevurugwa jamani. Kuna jambo fulani kupitia interview ameweza kuliongea, nitakwenda kukueleza ameweza kuongea kitu gani, lakini kabla sijakuelezea ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukuletea burudani na hata pia inazidi kukuletea mambo mengi ambayo huyajui wewe, basi mimi nakujuza hapa. Cha msingi tu ni wewe uweze kusubscribe na mambo yazidi kwenda sawa. Sasa huyu Dvoice mtazamaji anasema kwamba yeye akijaliwa na hela hataki kuishi miaka mingi, anataka akienda sana aishi kama miaka 35 tu. Sasa mtazamaji, ukistaajabu ya Musa utakuja kutana na Firauni. Sando haya sasa watu wengi wanaomba wajaliwe hela na pia wajaliwe na umri, lakini Dvoice anasema yeye kwa upande wake ni ajaliwe na hela alafu umri tu, Mungu amsaidie afikishe miaka 35. Akifikisha miaka 35 Mungu akimchukua ni sawa pia, yuko sawa kiupande wake. Sasa nilikuwa natazama comment pale, comment zinanichekesha. Watu na comment wanasema kwamba huyu Dvoice vile ni mrefu atapewa miaka mingi mpaka mgongo upinde na ateseke. Yani watu wana comment na hasira kali tu, lakini sijui ni kitu gani kimemfanya Dvoice kuongea namna hii, sijui anatafuta kiki ama kiupande wake. Lakini pia mtazamaji, unajua hapa duniani kila mtu ana mambo yake. Wewe kila mtu kuna vile ambavyo anapenda. Wewe unaweza kuwa unasema unapenda kuishi miaka mingi, kuna wengine hawataki. Sasa hawezi kumlazimisha mtu wenyewe wanasema hawezi kumlazimisha ng'ombe kunywa maji. Kwa hiyo mwenyewe kama akishajitamkia basi mambo ni kama hivyo, na kama hivyo ndio mwenyewe anapenda basi ni sawa tu. So unajua mdomo nao hauna leseni, unaongea kila kitu tu. Sasa msanii Dvoice, hili ni jambo ambalo limeweza kuwashangaza wasanii wengi sana. Sio wasanii bali watu wengi sana wakisema kwamba Dvoice haya ni maneno gani ambayo anazungumza mbele ya kamera. Unajua mtazamaji, maneno yanaumba na hata pia video zako watu wanazieka. Wewe kwa hivyo unapohojiwa, nikupe ushauri mtazamaji wangu, iwapo wewe ni msanii ama una mwigizaji, unapohojiwa basi hakikisha unajibu vitu ipaswavyo ama unajibu vitu vizuri, kwa sababu kuna leo na kesho. Leo na kesho unapoongea mambo basi kesho ujue watu watakuwekea hizi video zako na utakuwa unazitazama. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba mimi nina hela na bilioni 10, siwezi kuteseka, nikiumwa naweza kujitibu. Mwisho wa siku zile bilioni 10 zinaisha, anarudi tena kuambia Watanzania nisaidieni, alafu watu wanamkumbusha zile video zake za kusema kwamba yeye ana hela. Sasa inakuwa kama vile umejifunga na watu hawatakusaidia. Unajua binadamu kukusaidia ni rahisi na pia kutokusaidia ni rahisi vile vile. Kwa hiyo unapohojiwa mtazamaji wangu, inaweza kuwa unanifuatilia, lakini pia wewe ni msanii ama unaigiza ama ni mfanyabiashara, unaweza kuwa maarufu, Mungu akakujalia. Ukiwa unahojiwa basi hakikisha unazingatia maneno ya kuongea, kwa sababu maneno yanaumba, unaweza kuongea kitu alafu mwisho wa siku ukajikuta pabaya. Bwana, mambo ya Dvoice haya kidogo yamezidi kuwashangaza watu. Bwana, Umbea Media TV azidi kusubscribe.